Mtu wangu huyu.
Unamjua huyu?
Namjua, kila mara akija hapa lazima nichague mimi.
Karibu kwa mteja.
Msikilizeni. Hii sio mchongo wangu. Kwanza nishaachaga, mnasikia?
Sema kilichokuleta.
Zujati yumo.
Zujati tena. Tushachoka. Kwani ulisikia ilichimbwa na Kazujati peke yake? Alafu hapa tushaweka sheria. Wenzako wote wanaokuja tushawaambia, wakija hapa hakuna kuulizia mtu. Ni anachukua ambacho kipo, ukiona hakikufai ni bora kuondoka, hatutaki kuulizia mtu. Sio tu tunakaa hapa tunajigeuza, tunajishebedua, mwisho wa siku Zujati uko wapi wewe?
Alafu madanga hapa ananichekesha sana. Kila mtu akija Zujati, Zujati. Zujati ndo nani? Zujati hayupo.
Za saizi sisi.
Salama.
Sasa wewe ndio mambo gani hayo unayofanya eh? Yaani wewe unakaa na mtu humu ndani husemi. Haya mimi unajua jinsi gani ambavyo nahangaika kumtafuta huyo mtu? Eh? Yaani umekaa na mtu siku zote hizo sasa unakosa hata kunipigia simu kwamba Zujati yupo hapa nyumbani kwako. Mimi nafanya kuhangaika huko kila mtaa kila chocho. Naweka hadi watu wamtafute Zujati alipo. Eh? Na kumbe Zujati umekaa naye humu ndani ndio tabia gani sasa hizo? Mambo gani tunafanyana? Hebu mwambie Zujati atoke nje bana tuondoke.
Kwanza wewe ustaarabu wa wapi? Yaani unafika kwenye nyumba ya mtu na kazi ya kufoka foka tu. Una uhakika wewe usije tupo ndani?
Atakuwa wapi sasa? Atakuwa wapi? Watu wote wanajua kama yuko humu, eh? Mimi nafanya kuulizia kwa watu wananiambia bana yule Zujati yuko kwa rafiki yake Sesi. Eh? Nahangaika napiga simu hazipatikani, namtafuta kwa hali na mali. Hebu nisimalize sana maneno, naomba mwambie Zujati atoke tuondoke.
Alafu ukiendelea kufoka hivyo hivyo, yaani hapo upo kwangu naweza nikakufanya kitu chochote. Wewe uwezi ukaja kwangu hapo kaanza kunifokea fokea kijinga hivyo. Alafu ni nani kakwambia huyu Zujati yupo ndani? Nisikilize. Zujati humu ndani hayupo. Alafu kitu kingine, Zujati namdai. Kipindi anaondoka nilimpa hela yangu. Hiyo hela utailipa wewe.
Sawa basi samahani, naomba mwambie Zujati atoke niondoke naye. Ni mtu wangu mimi namtafuta, wewe mwenyewe unaelewa.
Kitu kingine, kwa nini mnamtafuta Zujati? Maana wewe sio mtu wa kwanza kuja hapa. Wewe ni mtu wa pili saizi unamtaka Zujati. Ana shida gani? Amewakosea nini?
Na nani mwingine amekuja hapa kumtafuta huyo Zujati?
Kuna mbaba hivi alikuja, ni mfupi mnene, mweupe mweupe hivi, kaja kumuulizia hapa.
Mbonge bonge hivi.
Ndio.
Ah, umemwelekeza Zujati alipo?
Ndio nimemwambia.
Aya, hapo ndo ulipoharibu sasa. Aya, umemwelekeza Zujati alipo yule jamaa? Jamani, jamani. Hebu niambie kwanza Zujati yuko sehemu gani?
Alafu vipi kuhusu hela yangu kwanza? Maana Zujati alikuja hapa, nikampa hela, kadandia lori karudi kijijini kwao. Hiyo hela nataka uilipe wewe kwa sababu hajanilipa.
Ah, sasa swala la hela mimi nitakulipa Sesi. Wewe unanifahamu vizuri. Mimi sio shida zangu kuhusu hela. Wewe niambie tu wapi Zujati alipo ili niweze kumwahi kwa sababu yule jamaa mimi najua ataenda mpaka pale alipo. Nisaidie basi, niambie.
Kaenda kijijini kwao ndio.
Una uhakika Zujati yuko kijijini kwao?
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, minakusaka malaika wangu.
Wajifanye una haraka hivyo hivyo, yaani iwe jua iwe mvua, hiyo hela utailipa. Na popote nitakapokuona, nitakudai hiyo hela.
Kwa hiyo sasa umefikia wapi? Maana mimi nishawaambia ndugu zangu na wamejiandaa kwa ajili ya harusi. Tunakusikiliza wewe tu.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama mpaka muda huu. Mimi binafsi nina shauku kubwa sana ya kukuoa Aisha. Wewe ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke wa ndoto zangu. Nakupenda, nimekupigania katika kila hali kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hapa tulipofikia. Na kuhusu kukuoa, hilo ondoa shaka. Mimi napigana kwa hali na mali ili kuhakikisha swala hili linafanikiwa.
Kweli? Unajua furaha yangu ni kuona nikiwa katika ndoa yangu. Maana utakuwa umeniheshimisha mimi pamoja na ndugu zangu. Na ningependa niendelee kustirika mikononi mwako kwa sababu nasikia upendo mkubwa sana ndani ya moyo wangu.
Nakupenda sana Aisha, mwanamke wa ndoto zangu. Ona jinsi ulivyo. Haya mavazi umejistiri. Hakika hivi ndivyo mwanamke anapaswa kuwa. Na huo uzuri wako ndani ya hayo mavazi kwangu ni fahari tosha kabisa.
Nakupenda sana. Naomba kurudia tena, nakupenda kutoka kwenye dhati ya moyo wangu.
Nimefurahi kusikia hivyo. Ila usisahau leo ni Ijumaa. Unatakiwa uende masjid.
Asante sana kwa kunikumbusha, kwani hata dini yetu tukufu imetusisitiza tukumbushane katika mambo ya heri na tukatazane katika masuala ya shari. Aisha, nawe pia nakukumbusha, leo ni Ijumaa, mke wangu mtarajiwa. Naomba uende masjid.
Sawa Rashidi, mwanaume mzuri wa ndoto zangu. Nimekuelewa.
Asante.
Haya, wewe vipi mwenzetu? Saa hizi na gauni refu, kwani masharti hapa huyajui au? Nisikize nikwambie Lucy. Kwanza hapa kuna ratiba mpya. Tumeondokewa na Chuga na watu kadhaa wameondoka. Kwanza mimi ndio kiongozi kwenye kempu hii. Unalijua hilo? Alafu sasa ukitoka hapa na pedeshe kama uko kaenda kukupa 10,000. Fanya kama unaona. 5,000 naacha hapa mezani, 5,000 unaondoka nayo. Hiyo ndio sheria mpya kwa sababu hapa kodi tunajitegemea wenyewe sasa hivi. Kila mtu anatoa hela mwenyewe. Kwa umekuja taarifa ndio hiyo. Hauna sema Cheusi?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu tena.
Ni sawa, lakini hicho sio kilichonileta. Ukweli ni kwamba kwa sasa nimeokoka, nampenda Mungu na nimeamua kumkabidhi maisha yangu. Mimi natamani mngebadilika, mngekuwa kama mimi. Kwa maana huu ni wakati mzuri wa nyinyi kuweza kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Ni vijana wadogo, bado mna nguvu, mna afya njema.
Hivi sio unatuchukuliaje kwanza? Eh? Cheusi anatuchukuliaje? Yaani sisi tunawaza hela tunabeba tena kanisani.
Shogangu hapo kanisani hakuna madanga, nikawadangia hata wachungaji, maana ndio vitu vyangu.
Hapo muongea point. Hamna madanga huko kanisani, tuje kuwadangia.
Mimi nafikiri mngelishika hili la natamani nyinyi mngebadilika mwe kama mimi. Kwa maana hata maandiko yanasema, njoeni nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, maana mimi nitawapumzisha. Nafikiri huu ni wakati wenu wa kupumzika.
Lucy, hebu usije ukatuchulia hapa leo tukakosa hela. Si eti Cheusi? Usije ukatuchulia. Tunaomba tu. Nenda nyumbani kalale kapumzike. Alafu nenda katuombee tupate hela zaidi hapa. Umesikia? Habari ya siku tuambia sasa hapa tupo kazini twende kanisani tena. Hapa sasa unaanza kutokea. Haya. Beba mizigo yako, beba ndala zako mkononi yani. Uondoke.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo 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 mama yoyo yoyo.
We Manyakenda. Manyakenda. We Manyakenda. Wewe.
Ninao ni
Unao nini?
yaani dada unaniogopesha mwenzio, yani nilikuwa nimekaa hapa nafikiria, nikaa nawaza kabisa kama namuona daktari eti amekuja, nimekaa nasubiria majibu, eti kanipima na niambia ninao
Unao nini?
eti UTI.
UTI? Makubwa, ndoto za mchana. Manyakenda. Mimi dada yako nakuandalia kila kitu humu ndani, nakupikia. Jana usiku nimekupikia haujala. Mpaka chakula kinaharibika humu ndani. Asubuhi nimekutengea chai haujanywa. Sasa mimi sijui nikuelewaje.
Yaani dada, mimi mwenzio kuna mawazo nakaa nayawaza, yani mpaka nakosa hamu ya kula, tumbo lenyewe nalisikia linajaajaa gesi, hata sijisikii kula.
Tumbo lako sinajaa gesi. Naomba ule ya mapapai.
Asi nitaalisha.
Utayarisha kitu gani? Chukua mapapai kula. Hivi wewe ni mtu aina gani? Unataka mimi nikupendeje? Hospitali hutaki kwenda. Kula hutaki kula. Unataka unifie mimi humu ndani? Unataka unifie humu ndani? Sasa nakupa siku hizo Siku mbili. Kama hutaki kwenda hospitali, mimi siwezi nikakaa na wewe humu ndani. Uondoke huko ulipokuwa mara ya kwanza. Maana hapo ulikuja unaumwa na kupeleka hospitali hutaki kwenda. Mimi siwezi kukaa na mtu wa design kama wewe.
Wewe yani ungejua mimi yani sema tu wewe hujui. Mimi yani ninachokipitia mimi wewe hujui tu.
Mtu gani usofadhilika?
Wewe ni nani?
Kwani nyie ni wakina nani?
Hii? Afu Jason mwenyewe hata sielewi kichwa wangu. Hii safari ni ya mtu mbili, lakini naona kwenye msafara wa mamba kenge nao yupo. Imekuwa kwa vipi?
Swala lililopo hapa ni kumtafuta Zujati. Na mimi namtafuta Zujati.
Hem, nieleweshe kichwa wangu. Sisi tumetumwa na madam. Kwani umetumwa na nani familia?
Sidhani kama ni wakati sahihi wa kujua nimeagizwa na nani. Tumtafute Zujati, kisha mtajua nimeagizwa na nani. Hapa Zujati hayupo.
Hebu nisikize kichwa wangu, umetafuta chocho kwa chocho, bams to bams, do to do.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Itabidi mnifuate. Nitajua nini cha kufanya.
Habari yako Amadi?
Salama. Nikusaidie nini?
Mimi nimekuja hapa naomba unisaidie. Mume wangu amepata loss kazini kwake. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kiasi cha shilingi 50,000 tu. Na bosi wake amemwambia asiporudisha hiyo hela basi atamfukuza kazi. Na unaelewa ile kazi ndo tunaitegemea sisi.
Penina, umeamua kudela na mume wako. Ukija kuangalia yule ni mshikaji wangu. Na ndio maana ulivyoamua hivyo nikaamua nikuache ukaendelea na maisha yako. Sasa nashangaa leo umekuja kunifuata tena. Mimi na tushamalizana. Nimeamua nikuache na maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Kwa hiyo baki na mume wako. Nadhani umenielewa.
Nakuomba tu nisaidie, maana hakuna usichokijua kutoka kwangu. Mume wangu amepata tu changamoto ya kifedha. Hilo tu Amadi.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kama unavyonijua, mimi mzee wa nipe nikupe. Kama unahitaji pesa, sema ndani ukanipe nikupe.
Yaani kwa hiyo huwezi kunisaidia mpaka nikupe kweli Amadi? Hebu jaribu kunihurumia basi. Nitazame kwa jicho lingine.
Kama unavyojua, maisha sasa hivi magumu, pesa ni ngumu. Toa mzigo nikupe pesa. Kama uhitaji basi unaweza kaenda.